Sina wa kunitetea mimi, sina wa kunitetea. Mume wangu uko wapi? Mume wangu uko wapi? Na ule wananinyanyasa, wananiambia umechukua mkopo, wanakuja kunitolea vitu vingi. Wapi? Mwenzenu nahangaika, nahangaika, nahangaika. Kodi.
Dabona akasema
Yesu, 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 Yesu. Kwa nini mnanionea hivi jamani? Nimewalipa hela hamtaki, mnataka eneo langu kwa sababu ni la mjane, ni la marehemu. Yesu Labule, fufuka, fufuka mume wangu, fufuka uje, fufuka uje.
Dada acha basi, dada acha. Dada acha. Watoto na dada, watoto, una watoto wadogo dada, acha.
Nimehangaika nao, nimehangaika na wanangu.
Dada, una watoto wadogo, acha dada.
Nisaidie kushika mic, unaweza kusogea pale.
Mungu nisaidie, Mungu nitoe kwa hili.
Shika zote mbili.
Dada ongea basi.
Shika kwa pamoja.
Baba we, Mungu we, Mungu Baba, Yesu wangu.
Dada ongea.
Hey, naongea na nani kwani?
Mwandishi wa habari anakuchukua.
Wow, mwandishi jojojo, mwandishi mtetezi wa wajane, njoo.
Anakusikiliza, amekufuata. Amekufuata wewe, akusikie mazungumzo yako rahisi akusikie.
Njoo. Asante Yesu.
Asikie mazungumzo yako rahisi akusikie.
Omi jamani, wamenivamia, wamevunja nyumba yangu, mimi sipo. Wamemkuta mwanangu wakachukua vitu vyote,
Sogeza simu. Sogeza simu. Sogeza simu pale.
Naam?
Basi hapo hapo.
wamechukua kila kitu, wametoa vitu wakasema eneo ni la kwao. Mimi kila siku mimi siyashindwa kuwahi kuwalipa. Wameshachukua mpaka gari langu, wameniacha mikono mitupu. Wakaona haitoshi, wamekuja kuchukua na eneo langu. Yeui, mume wangu alikopa, mume wangu amefariki, mume wangu alikopa, mume wangu amefariki. Wanakuja kuninyang'anya kila kitu. Walianzia kule Sinza, wamekuja mpaka huku, wamenifuata, nimekuja kuhangaika, wamekuja kuchukua na eneo langu. Wanalazimisha kuchukua. Nisaidieni, nisaidie, nisaidie.
Umefika kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya amekwambiaje?
Nimeenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ilikuwa tuende kesho, wao wamekuja kunivunjia vitu leo. Mkuu wa wilaya akaniambia nije nibaki hapa mpaka kesho, mpaka kesho ndio tuende. Mwanasheria ndo amepewa barua wapelekee ili kesho tukutane kwa mkuu wa wilaya. Nashukuru amenipa ushirikiano. Nashukuru, nashukuru, nashukuru serikali za mitaa wako na mimi.
Watu hao walikuja kuvunja hapo walikuja na nini?
Wamekuja na masilaha, wamekuja na magansi, mabunduki, sijui mabastola, mimi sijui. Wamekuja wakalazimisha watoto waingie, wamekuja na mamgambo na masungusungu, wamevaa maninja, wamekuja na mabausa, wamevaa
Wamekuja na sungusungu na sungusungu na mabaunsa, wamekuja na mabaunsa, wengine wamevaa ninja, maninja.
wamevaa ninja, wameingia ndani kwangu. Mimi nilikuwa msibani, nikatolewa msibani, mimi ndo nikaja nikaambiwa kwamba sasa hivi hutakiwi kuingia hapa.
Ambie nimeenda polisi
Nikaenda polisi, bahati nzuri polisi wamenipa ushirikiano, wakaja ndo wakaniambia niende kwa mkuu wa wilaya. Navishukuru vyombo vya dola, namshukuru mkuu wa kituo wa polisi Goba, amenipa ushirikiano uliotukuka. Nawashukuru wananchi, nawashukuru ndugu zangu, nawashukuru, namshukuru mjumbe, bado amenikamatia. Bado mama mjumbe anaelewa ishu nzima ya hapa, mimi naonewa.
kwa mjumba wa
Na kwa mjumbe hawajaenda serikali za mtaa, sehemu zote hawana taarifa, mpaka kata kule hawana taarifa. Na hata mkuu wa wilaya amesema hana taarifa na wao.
walioingia ndani wameondoka na mabegi, mabegi ya kubeba mgongoni wameondoka nayo.
Walioingia ndani wametoa, ndio akaniambia kwa siwezi kuingia ndani, wala hawezi kuniambia niingize vitu ndani kwa sababu wameshafanya uharibifu na vitu vingi vimepotea na vitu ninavyoona hapo vimeshavunjika. Kwa hiyo mimi kwa kweli huu uonevu, naomba mama, naombeni serikali muingilie kati. Naomba mjane, naonewa na wananionea kwa sababu ni mjane.
Na unalala wapi mke?
Mume wangu angekuwepo asingefanya hivi.
Unalala wapi leo? Eh?
Angalia Mama Samia, mimi
Na unalala wapi leo?
Kuna jirani anaka.
nateseka na leo sina pa kulala.
Na unalala wapi leo? Eh, unalala wapi?
Wamenitoa nje ya nyumba yangu bila kibali cha mahakama, bila kibali cha mkuu wa wilaya. Wamekuja kesho, nilitakiwa tuende kwa mkuu wa wilaya, leo wamekuja kutoa hivi vitu nje. Sheria iko wapi na utaratibu uko wapi? Kwa nini siku hizi watu madalali wanakuwa juu ya sheria? Kwa nini wanakuwa juu ya mkuu wa wilaya aliyesema kesho tuende, lakini wao wamekuja leo? Huko nilikokopa nimemwona huyo dada, wanadanganya kwamba wameuza, hawajauza, wao ndio wanakuja na yule ndio anatakiwa akamatwe.
Watu hao unawafahamu labda kwa majina au ni kampuni?
Millennium Microfinance
Na mkopo wao ulikuwa na muda gani?
ulikuwa na muda wa miaka 3. Mume wangu akafariki, nikaendelea kulipa. Wakaanza kunivuruga, wakachukua gari kuanzia hapo mpaka kesho. Kila siku wanataka ili eneo. Nimewalipa hela hawataki, wanasema wanataka eneo lao. Na wananidai milioni 55. Baada ya kulipa milioni 45. Sijawahi kuacha kulipa na risiti ninazo. Lakini basi kwa sababu wanaona ni mjane, wanaona bora tu wang'ang'ane wahakikishe wamechukua eneo langu. Ili eneo mpaka nililitoa, nilifanya riski, wakaja machinga kipindi Mama Samia ametoa wamachinga barabarani, mimi nikaamua nikalitoa, wamekuja na mpaka sasa hivi kuna watu wanapata riziki hapa.
Sijui kama kuna zile document kama hawajabeba. Mkumbushi.
Yani wao madai yao walisema wanadai milioni 100. Lakini tulivyoenda kwenye kuangalia zile mahakamani kule kwa baraza la ardhi Kinondoni, waka clear kwamba inatakiwa nilipe kiasi kilichobaki ambacho ni milioni 55. Wakaja na hiyo hukumu kwamba nilipe ndani, yani hawakutoa utaratibu mzuri kwamba inatakiwa nilipe katika utaratibu upi, kwamba naipata hiyo milioni 55 kwa pamoja au ni vipi. Kwa hiyo ikabidi tu nikate rufaa, kwa sababu hata kwenye hiyo milioni 55 hawakutoa hela ya gari ambayo walikuwa wameichukua, hawakuwa wameweka kwenye hiyo hesabu. Kwa hiyo huyo hakimu wa Kinondoni bado hakunitendea haki, kwa sababu kwenye majumuisho hakujumuisha gari yangu. Kwa hiyo ikabidi mimi nikakate rufaa. Nilivyokata rufaa wakaenda wao ndio wakashinda wao. Sasa katika kushinda sasa mimi ndio nikakata tena rufaa Mahakama Kuu. Na mpaka sasa hivi hata nikikupa namba za mwanasheria yupo na kesi imeshakuwa filed na ombi lilishakubalika. Kwa hiyo kila kitu kinaendelea Mahakama Kuu. Na hata wauzaji na wao wanajidai wanunuzi wote wanaelewa hichi kitu.
Sasa taarifa hizi za kuja kuvamia, wewe ulizipata labda kabla ya wao kuja au wamekuja kukuvamia?
Hapana, sijapata taarifa.
Na wenyewe walivyokuja labda walikuwa wameshika labda viashiria gani kwa kumaanisha kwamba labda wanapata maelekezo kutoka sehemu?
Wamekuja na huyo ambaye sasa anafahamu hii nyumba ambaye ndio tulikopa kwao, ndo aliwaelekeza nyumba iko hapa. Wamefika wakakuta watoto wako nyumbani kama kawaida, wakaingia ndo wakaanza kutoa vitu vyote nje, yani wakatoa vitu vyote nje na milango mingine wakavunja.
Na milango mingine imevunjwa.
Sehemu ambayo nilikuwa naweka savings zangu ndo wakavunja kabisa ule mlango.
Sasa thamani ya vitu vilivyopotea ni vya thamani ya kiasi gani?
Saving yangu humo ndani kulikuwa na milioni 12 ambayo ilikuwa nikalipe kodi. Na nilichokata kwenye transaction ukaona ninacheza mchezo. Kwa hiyo nilicheza rasmi kwa ajili ya kulipa kodi. Nafanya biashara ya Mwenge, kwa hiyo nilikuwa natakiwa kwenda kulipa hiyo kodi. Sasa vitu vingine ambavyo sasa si wameleta nani uharibifu siwezi kutaja sasa hivi kwa sababu ndio naviona viko nje. Sijaingiza ndani ndio nione kilichoingia na kilichobaki. Kwa hiyo nikiongea sasa hivi kwamba yani naongelea ile keshi ya milioni 12. Lakini hivyo vitu vingine, maana kwenye mabegi kuna begi langu na pochi zangu naweka zote hapa sizioni.
Wamebeba.
Na wamebeba mabegi wakaondoka nayo, mabegi ya watoto shule, mabegi ya mgongoni yote wamebeba wakaondoka nayo.
Ya mgongoni wameyabeba.
Kulikuwa na pia na nguo zangu za ndani.
Na sijui kama kuna document, kuna nahisi kama kuna vitu
Na nilikuwa na maboksi yenye dokumenti zangu kuanzia hati nini viko humu ndani, yani sasa vilikuwa humo ndani ambako wamevunja.
nahisi wamevibeba.
Kwa hiyo na vyenyewe kama havitaonekana basi thamani itakuwa ni zaidi, ni mamilioni ya kutosha, zaidi hata milioni 500. Kwa sababu nina dokumenti zangu humo ambazo kuna dokumenti ya nyumba Sinza, kuna dokumenti ya nyumba ya Tandale, hii ya hapa ndio iko mahakamani. Kwa hiyo hizo dokumenti zangu mbili hizo ndo za muhimu, alafu nina vitu vingi tu na vyeti vyangu vya ndoa viko humo ndani. Kama havipo kwangu ni disaster, yani ni kitu ambacho sasa nitaishije, maana vile ndio vinathibitisha kwamba ni mke halali na ndio ninatakiwa kuwa na hili eneo hapa.
Sawa.
Ndio.
Ujumbe wako sasa kwa Mheshimiwa Rais.
Mama Samia, mwanamke mwenzangu, mimi ni mjane, nahangaika nikakopa, tunakopa, tunapambana ili tuweze kusukuma gurudumu la maendeleo. Na hili eneo tu nikupe tu taarifa kwamba nililitoa kwa ajili ya wamachinga waliohamishwa Goba kuletwa hapa, na mpaka sasa hivi baadhi yao wapo wanapata riziki na wanalipa kwa eneo la soko kwa utaratibu wa soko. Wapo wanafika hata 15 20, kwangu mimi ni wengi, kwa sababu anapata chochote kitu na mimi napata chochote kitu. Na kuomba mama unisaidie, hata ule mnada wa Jumamosi walileta hapa.
Na wale wameenda kupigwa stop. Wafanya biashara wote ambao wako kwenye eneo langu wameenda wamewapiga stop. Sasa nakuomba mama, unisikilize mama, usikie kilio changu. Mama, nakuomba unisikie, mwanamke mwenzio, naumia, naonewa. Eneo langu lina zaidi ya mamilioni, lakini wao wanakuja wanasema wananidai mimi milioni 100. Na mimi sio kwamba sijawahi kulipa, nilishawahi kulipa. Na deni na mkopo alikopa mume wangu ambaye ni marehemu. Sasa sijui sheria ya mtu aliyefariki, akishafariki bima inalipa au mimi ndio nakuja kuchukuliwa magari, wanachukua na eneo langu. Naomba mama unisaidie, usikie kilio changu. Tuma hata watumishi wako mama waje wanisaidie. Naamini jeshi lako ni kubwa na utanisaidia. Nimeshaenda kwa mkuu wa wilaya, amenipa ushirikiano. Ikiwezekana Baba Chalamila pia ataniona. Naombeni, naomba, naomba, naomba. Naombeni mnisaidie kwa kweli, kwa maana mmeshanisaidia. Na mimi sina pa kulala na watoto wangu. Leo nalala nje, angalia wamezungushia utepe. Wametoa vitu vyangu, wamevunja kila kitu, wametoa na vibubu vyangu. Mama, sina hata nguo ya kuamka kesho niende kwa mkuu wa wilaya. Ni hayo tu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Taarifa kwa mwananchi wangu, nimepigiwa simu kama mjumbe kutoa hizi taarifa. Ninaomba mjumbe, una taarifa gani? Mbona mwananchi wako anahamishiwa vitu nje? Una taarifa? Maana hapa kuna mabouncer. Ikabidi niache shughuli zangu nije nisikilize hili tatizo. Kuja hapa nakuta vitu vyote vimeshatolewa nje, nakuta kuna walinzi, hao watu wameshaondoka. Wakadai wakasema, kwa sababu mimi kwa macho sijawaona. Umeona? Kwa sababu mimi nakaa tu hapa. Baada ya huyu tukio lilipotokea hapa, kwa hiyo mwananchi wangu ni mimi kama nyumba ya tatu tu niko hapa. Lakini sina taarifa aina yoyote. Kwa kweli hata mimi mwenyewe hapa ni mjumbe, kwa kweli nilivyoona vitu vya mwanamke mwenzangu alafu mjane mwenzangu vile vile, machozi yalinitoka. Yaani amenibubujika kwa sababu kwanza toka nimekaa miaka na miaka sijawahi kuona hichi kitu katika huu mtaa. Kwa kweli wametusononesha sana sana, kama sisi serikali, hata sisi wajumbe, kwa hivi vitu wanavyovituma hatuna haki wajumbe. Wajumbe tunawekwa kwa kazi gani? Yaani wajumbe sana sana tunajua hata polisi wakijaga wanatuanzia sisi wajumbe, lakini sasa wao sijui ni watu gani wametokea hapo, mimi siwafahamu kwa kweli.
Ni kama wamewadharau sasa.
Yaani tumedharauliwa mpaka nimejiona kwamba hivi kwa maana hiyo sisi wajumbe hatuna thamani. Hakuna thamani ya kukaa na wananchi kusikiliza kero zao, kwa sababu kero ya aina yoyote, mtu yoyote anaokuja na tatizo lake linaanzia kwa mjumbe. Likishindikana kwa mjumbe linaenda serikali ya mtaa, lakini wao wamekuja kutuvamia. Yaani mtaa wangu kwa ufupi umekuja kuvamiwa, yaani mwananchi wangu amevamiwa.
Jina langu ni Agri Robert Labule. Nilikuwa ndani. Sasa mlango ukagongwa, nikatoka nje. Nikashangaa nimekuta watu watano wamejaa. Yaani wamejaa sasa nini afisa nini walikuwa nini wamevaa gwanda. Sasa nini wakaniuliza nini wakaniuliza nini wakaniuliza nini unajua kwa wakaniuliza kwa nini unajua wakaniuliza kwa unajua ili nini eneo limeuzwa? Nikamwambia hapana, ile eneo nini halijauzwa. Wakasema kwa wanatakiwa kuingia ndani wachukue nini vitu nini watoe nini watoe nini kila kitu ambacho kipo ndani wakitoe nje. Sasa ni kwa sababu walikuwa wamenizidi, ni hapa nikaacha waingie, maana unaweza ukafungia mlango afu baadaye wakaja wakauvunja. Wanini wakaniambia niingie ndani nichukue nini vitu vyangu vya umuhimu. Nikaingia nikachukua nguo zangu nikatoka. Sasa nashangaa sasa baadaye wakaja wakatoa kila kitu. Sasa mimi nikauliza mkuu wenu yuko wapi? Wakanipeleka kwa jamaa fulani ambaye alikuwa amevaa kanzu afu alikuwa amefunika sura, unaona tu macho. Nikamuuliza naomba nini document za mahakama. Wakanipa document za mahakama. Napitia document sioni eviction order. Kwa hiyo ikabidi nimpigie Mwanasheria wetu nimuulize nini shida, nikampigia mwanasheria, ndio mwanasheria akaniambia kesho ndio walitakiwa kwenda kwa mkuu wa wilaya wasuluhishe. Na pia nini mahakama ya rufaa haikutoa nini eviction order. Sasa
Mungu likawe daraja
baadaye wakatoa kila kitu ndani palibaki peupe. Sasa chumba cha mama ambacho kilikuwa kimefungwa wakavunja mlango.
Wamekufa wakati
Wakavunja mlango. Sasa kule mama alikuwa nini ameweka hela imagine nini alipe kodi, wakabeba hela zote. Nini kakaangu nini aliacha pesa kwenye begi wakachukua. Yani totally walifanya fujo. Afisa walikuwa wengi, huwezi kufanya chochote. Baadaye sasa ndio ikabidi nimpigie mama, nimpe mama taarifa. Maana mama asubuhi alikuwa ametoka ameenda msibani, mama ndio yeye akasema kwa yeye tayari anajua. Lakini hapo wakaja wametoa kila kitu, wamefanya fujo. Nauliza eviction order iko wapi? Hamna. Utaratibu wameufuata hawajaufuata.